Filamu iliyotengenezewa nchini Kenya na inaonyesha mapenzi ya wanawake wawili kwa jina Rafiki inaelekea kupata nafasi kwenye tuzo za Oscar. Mahakama nchini humo imeondoa kwa muda marufuku iliyowekwa na hiyo kufungua njia kuorodheshwa miongoni mwa filamu zitakazoshindania tuzo hizo. Hata hivyo, lazima filamu hiyo ionyeshwe kwanza kwenye nchi ilipotengenezewa angalau kwa siku 7 na ili ipate kuorodheshwa kwenye tuzo hizo. Rafiki ilizinduliwa kwa mara ya kwanza kwenye tamasha la Cannes, Ufaransa mapema mwaka huu. Bodi inayoshughulikia masuala ya filamu nchini Kenya ilikuwa imeipiga marufuku filamu ya Rafiki kutokana na kwamba ilikuwa ikieneza mapenzi ya jinsia moja, swala ambalo halijaruhusiwa kamwe katika taifa hilo. Mcheza filamu mashuhuri ambaye pia ni mwanatelevisheni mchekeshaji Bill Cosby kutoka hapa Marekani hatimaye amehukumiwa kifungo cha miaka 3 hadi 10 kutokana na madai ya kuatilia dawa za kulevya wanawake na kuwadhulumu kingono. Basi atakuwa mtu wa kwanza mashuhuri kupatikana na vuguvugu la Me Too linaloendelea. Sasa hebu tuangazie masuala ya fashoni ambapo kila mwanamke wa Kinigeria anatamani kuvaa vazi la gele linalovaliwa kichwani ambalo Toyosi Ande anatuelezea zaidi kuhusu, na anatamani kila mwanamke ulimwenguni angelivalia vazi hili. Toyosi Ande unaweza ukamuita ni mtaalamu wa gele. Ni kitu anachokipenda na pia ni maisha yake. Kwa wanawake wa kabila la Yoruba hakuna vazi la kitamaduni linalokamilika bila kuwa na gele. Gele linafungwa kichwani na kuvutwa kwa upande wa nyuma likionekana kama kofia kubwa.
So I don't think you would even see a woman complete traditional
Kwa mwanamke wa Kiafrika, staili ya nywele ndio inakamilisha mavazi. Sidhani utampata mwanamke akiwa amevaa mavazi ya kitamaduni bila kofia, lakini kofia inategemea ilivyofungwa.
Jinsi ya kulifunga na kuvaa vazi hilo ni jinsi ya kufunga fundo. Si kila mmoja anaweza ujuzi huo. Ni kazi kubwa, inaweza kuchukua hata nusu saa kulitengeneza vyema.
criteria we're looking at a perfect gele and then something that you could wear in seconds, in no time at
Tunaangalia mfumo fulani wa kulivaa. Tunataka mafuta yapakwe kwa haraka. Ni kazi haichoshi wanawake. Halihitaji utaalamu. Unajua, siku za nyuma tulilipa madizaina kufanya kazi hiyo. Hatukutaka mbinu mbadala, tulitaka imfikie kila mwanamke wa kisasa. Nilitaka kitu kinachopendeza. Nilitaka kitu cha kubandika kwa urahisi. Hivyo ndivyo tulikuwa na wazo hili. Mafuta yetu yanakauka mara moja.
Vazi la Toyosi linachukua chini ya dakika moja kufunga. Vazi lenyewe linagharimu kuanzia dola 23 hadi 110 au dola 100 iwapo mteja anataka kutengenezewa vazi lake maalum. Toyosi alianza biashara yake mwaka wa 2014 akiwa na rafiki yake kwa kutumia mtaji wa dola 140.
The issue with With business is the problem of demand and supply.
Tatizo linalosumbua makampuni ni kutoa bidhaa kulingana na wingi unaohitajika kwenye soko. Inabidi ujitahidi kutosheleza soko. Tunao wateja kote ulimwenguni na tunauzia mashirika makubwa ya kimataifa pia.
Awali gele lilikuwa vazi lililohusishwa na wafalme wa Kinigeria, lakini sasa kila mmoja anaweza kumudu bei yake. Toyose kufikia sasa ameuza zaidi ya gele 5,000 kote ulimwenguni. Tukielekea huko Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, ni kwamba wanamuziki wengi wa rap sasa hivi wameingilia masuala ya kisiasa, hasa uchaguzi ukitarajiwa kufanyika mwishoni mwa mwaka. Aidha, wakiamini kwamba ushawishi wao utabadili mambo. Chika Odua anaripoti zaidi kutoka Kinshasa.
They don't sound like politicians.
Hawasikiki kama wanasiasa, hawafanani nao pia. Ni wanamuziki wa rap, lakini wanajiandaa kuwa wanasiasa. Ni Jumamosi ya dhuhuri na wamekusanyika kama wanavyofanya kila mwezi kwenye eneo la maduka ili kupanga mikakati. Mmoja wao anajitokeza kwenye jukwaa na kusema kuwa atawania wadhifa wa kisiasa. Huyo alikuwa Lexu Lagal, ni maarufu sana katika kundi hilo. Yeye ndiye anaongeza akishawishi wanamuziki wenzake wa rap kujihusisha katika kutatua matatizo ya Kongo.
Et je tiens à rappeler, à souligner que ces
Msisite kuwania nyadhifa za kisiasa. Kama nyadhifa za kitaifa ni ngumu kufikia, nendeni nyumba kwa nyumba kuomba msaada kwa ajili ya jamii zenu.
Kwa miaka 20, Lexus amekuza kipaji chake kwa muziki unaogusia masuala ya kijamii kama vile ufisadi, ukosefu wa ajira na maovu yanayotendwa katika jamii. Sasa ameamua kuwania ubunge kwenye bunge la taifa. Anasema kuwa anataka kuhakikisha mashabiki wake kuwa sio taaluma mpya anayoanzisha. Anasema ni kitu kilicho ndani yake. Siku zote amekuwa mwenye siasa kama unavyosikia kwenye nyimbo zake. Muziki na siasa ni masuala yaliyoungana nchini DRC. Kwenye uwanja wa ofisi za chama tawala, waimbaji pamoja na wacheza densi wamechangamka. Mwezi uliopita, Rais Joseph Kabila alitangaza kuachia madaraka baada ya miaka 17 huku akimpendekeza mrithi wake kwa jina Emmanuel Shadary. Wanamuziki mara nyingi wanapata fedha kutokana na kuunga mkono wanasiasa. Jodogo Ekopo ni mmoja wa wanamuziki wanaongoza kundi la muziki la chama tawala. Sisi si wanamuziki wala wasanii, sisi ni wanasiasa, anasema Ekopo. Anasema kuwa wao wanamuunga mkono Rais Joseph Kabila. Mpigieni makofi Shadary, mpigieni makofi Shadary, ndivyo anavyowarai wenzake kwenye kundi. Kukosoa kuna gharama yake nchini DRC na mara nyingi serikali inazima ukosoaji. Wanasiasa sita wa upinzani wanaotaka kuwania urais wamepigwa marufuku kuwania kwenye uchaguzi wa Disemba. Bob Elvis ambaye ni mwanamuziki wa rap mwenye sifa pia ametoa wimbo unaolalamikia ufisadi unaotekelezwa na viongozi. Familia ya rapa huyo iliambia VOA kwamba wiki mbili zilizopita alikamatwa na kuzuiliwa kwa siku kadhaa na maafisa wa serikali.
VOA ilijaribu kumfikia baada ya kuachiliwa, lakini kwa sasa yuko mafichoni, ingawa anafikia mashabiki wake kwa njia ya Facebook. Hiyo ndio sababu kubwa wanamuziki wengi wanachunga usalama wao. Rihanna Prescott pamoja na rafiki zake wa kimuziki hivi karibuni waliunda bendi kwa jina Star Music. Anasema siasa ni chafu sana na kwa hivyo anajizuia kuongea siasa kwenye muziki.
Music should be fun. That's why we do it. That's why people like it. It's happy.
Muziki unahitajika kuleta raha na ndiyo maana tunaufanya.
Ozosala video ya mutakala. République démocratique. Mais pourquoi vous nous coupez la connexion? Troïka.
Kwa Lexxus pamoja na rapa mwenzake wa DRC, muziki na siasa haviwezi kutenganishwa.